Haleluya. Mzee wa kanisa hapa, huyu mama amesema yeye, niseme tu na sija nilikunongoneza wewe, kanisa alijui lijue. Amesema yeye ameplani kufanya hicho kwa baba. Haleluya. Nikwambie kitu, sisi hatumbariki huyu, ila yeye anatoa baraka sisi, ila matendo yetu yanambariki. Naeleweka hapa? Huyu ni baba, hatutoi baraka sisi kwake, lakini yeye anatoa baraka kwetu. Ndivyo ilivyo. Na ile tunasemaga Mungu tunakubariki Mungu, Mungu hatumbariki sisi, Mungu anatubariki sisi, ila Mungu anabarikiwa na matendo yetu. Baba, Mungu akubariki. Mimi nimeridhika, kazi yako ni njema sana.
Amen.
Tena Mungu akukumbuke, kumbuke ukoo wako, familia yako, popote walipo, Mungu akukumbuke sana.
Amen. Napokea. Napokea katika
Mzee wa kanisa, njoo kae huku baba, tusikubeba na kiti chako, njoo tukae huku, tukae hapa hapa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga, nimeokoka na mpenda Yesu kweli kweli.
Amen.
Yaani nyinyi hapa, na kwa nini natamani kuja hapa? Sehemu zingine nilienda mara moja sijatamani kwenda tena, lakini hapa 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 nyinyi ni wakarimu sana.
Amen. Amen.
Yaani mnafaa, mna mvuto. Mko vizuri. Baba, Mungu akubariki.
Amen baba.
Kweli usichoke, usizimie moyo.
Amen.
Kama anavyosema kazi ya Mungu haina majuto.
Amen.
Nimesema tusome kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Asome kidogo, sio somo letu lakini asome kidogo. Haleluya. Asome kidogo. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe.
Ufunuo
Hakuna, hakuna aliye kama wewe.
Ufunuo Yohana 1.
Sikia hiyo sasa. Ufunuo Yohana 1 mstari wa 9. Sikie hiyo. Ehe. Mimi Yohana ndugu yenu. Naam, sema baba, soma. Tupelekisiege baba mama huko. Wengine mmejificha kwenye mlango. Siwaoni, viti viko tupu huku. Njooni huku. Njooni huku bwana. Tumanyanege. Njooni huku. Njooni huku, nyinyi njoo huko nyuma. Njooni mkae viti vya mbele huko. Ah, Biblia imepotea karatasi. Oh. Soma mama. Mpe maiki yule mama kule. Mpeni maiki. Ete nimpelekee mwenyewe. Soma mama. Haleluya. Yesu akubariki.
Naenda kusoma kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana wa kwanza mstari wa 9. Inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja na nanyi katika mateso.
nanyi Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
na mfalme na subira na Yesu Kristo na likuwa katika kisiwa.
Na mwenye kushiriki pamoja nanyi na ufalme. Haleluya. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Kwa sisi tunashiriki pamoja na mchungaji katika mateso, tuishi ndani ya maono yake. Haleluya. Baba Maiki, jomba, unasema choka. Hebu punguza sauti kidogo, inapiga miruzi. Na mwenye kushiriki pamoja nanyi. Kwa hiki tulichokifanya tunamwambia tuko pamoja mchungaji. Haleluya. Hawezi choka. Hawezi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mara kwanza kuja hapa, nafikiri mara tatu sasa hivi. Ni mara tatu. Napapenda hapa mwenzenu. Ni mchungaji, ni rafiki yangu. Nampenda namaanisha kutoka moyoni. Ni mtu safi. Yuko straight. Hey, safi sana huyu. Wengine wanawapaka mafuta kwa migongo ya chupa. Yani anavumilia, anaishi na wewe hivyo hivyo, lakini huyu lazima mko vizuri sana. Kupitia baba huyu mko vizuri. Watoto wadogo hamjambo?
Bwana asifiwe. Hawa watoto ni kanisa la leo na la kesho. Nyinyi mnasema kanisa la kesho. Nyinyi muache mchezo, mukome. Watoto wadogo ni kanisa la leo na la kesho. Sisi kesho tutakuwepo. Wao wataendelea kuhubiri Injili. Haleluya. Hivi tunavyokaa nao ndani humu wanakopi vya kwetu.
Amina.
Haleluya. Hivi haleluya, hii nzuri na sauti nzuri. Yaani hawa watoto tunavyoishi nao hivi wanakopi tabia zetu. Na hayo ndiyo yatakuwa maisha yao milele. Haleluya. Wengine wanakuta wanawatenga, wanakuwa kule, waangalie tunachokifanya ili waishi nao hivyo kwenye mifumo ya kwetu sisi. Na mifumo ya kwetu iko smart. Tukiwa ovyo watachukua uovyo. Nasema kila siku tumesoma Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wetu sio wa Yesu, wako wewe. Namba 2, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 3, mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Anayefundisha ni wewe, ni mwalimu. Wewe ndio mwalimu. Anayefundishwa ni mwanafunzi. Ndio maana anasema kila siku matendo yako ndio mwalimu wa mwanafunzi. Matendo yako. Matendo yako yakoje? Akiokoka mgeni anachokifanya, anakaa anaanza kuangalizia wenyeji wanaishije. Aha, ndio maisha yao. Haya ndio atakayo yakopi. Sasa hayo anayoyakopi ndio sahihi, ndio Mungu anayoyataka hayo. Sasa angalia, wewe ni mwalimu mzuri au mwalimu mbaya. Tuwe makini sana katika hili. Tuwe makini sana katika hili. Mchungaji amezungumza pointi za msingi. Yaani nimejifunza vitu vingi kupitia yeye. Amesema kwa waganga hawajawahi kusitasita. Yaani wanachoambiwa ni amri, ni wanatekeleza. Hata kama angesema kachukue mbuzi Mwanza wa njano Mwanza, ataenda. Wakimwambia huku tumekuta mbuzi wa njano, ataenda Mwanza. Nauli 96,000 kwenda 96 kurudi 96. Anaenda Mwanza kufuata mbuzi. Lakini kwa Mungu tunalegalega. Tunalegalega, tunafanya ovyo. Yaani Mungu aliyeumba takataka zote hizo hizo hizo, lakini hatumheshimu. Unajua Mungu ndio aliyeumba kila kitu, lakini kwenye mtego umenaswa. Umenaswa na mtego wa Ibilisi, umenaswa. Kwa Mungu unalegalega, wakati kwa Mungu tukizungumza za Mungu au vya Mungu tutetemeke. Kama kwa shetani tunatetemeka, kwa yule nyumbu. Nani mmoja mume amesema shetani ni mjinga sana. Na mimi nasema ni mjinga sana, ni mpumbavu sana shetani. Kiukweli ni waovyo. Alafu nataka nikutie moyo. Shetani alifungwa. Maana Biblia inasema akasokomezwa kuzimu, akawekwa huko na akanyang'anywa funguo ya nini? Ya mamlaka. Tumekuja kupewa sisi, lakini hatuna mamlaka. Tunaishi kama nyumbu. Minyumbu ni ile ming'ombe ya porini, ile ming'ombe fulani hivi ya ajabu. Yeye ming'ombe likiongoza limoja yote inafuata. Mchungaji ameongea pointi moja hapa huyu, baba huyu. Anasema wakati anawabariki hawa viongozi, anasema hata kama mchungaji wao nitakuwa ovyo, wasimame kwenye haki. Mchungaji nani anasemaga hivyo? Nani? Nani anaweza kuzungumza hivyo? Amejishusha chini. Hey! Wewe usimtazame kama yeye, ni Mungu anatoa hii amri. Mungu, ngoja nikwambie, hafanyi kazi na sisi rohoni, anafanya kazi na sisi mwilini. Na ndio maana wakati anataka akawatoe wana wa Israeli Misri, akawaza anaendaje? Hawezi kwenda, maana yeye ni roho, shetani ni roho na yeye ni roho. Ataendaje kule? Akaongea na Farao awatoe wana wa Israeli kule. Ataongea, ataendaje? Ndio maana anasema Musa, angalia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani aende mwilini kwa Farao, lakini Mungu ndani ya Musa. Ndio maana Biblia inasema hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Musa, maana Mungu ni roho. Kwa hasira ikiwaka ndani, maana yake mwilini tumekuishi. Mchungaji wetu yuko vizuri. Mchungaji, fimbo hiyo isikatike. Isikatike baba, tunataka kujifunza. Mungu anataka mmoja tu aliye safi, mwenye hekima ya kimungu, mmoja tu. Mchungaji sijaona anavuta vuta hivi. Waje wote. Kama wamekuja sawa, lakini wajifunze kweli ya Mungu ili warudi sawa, wawe sawa. Mungu amempa kazi, tulijifunza kwamba Mungu amempa fimbo ya chuma tuchonge chonge. Turudi kwenye nini? Kwenye uhalisia wa Mungu. Maana tuliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Lakini shetani naye akatutoa kwenye ile sura, bustani ya Edeni kule, katuumba kwa sura yake. Sasa Mungu amewatuma wachungaji wetu sasa Watuchonge tena turudi kwenye uhalisia wa Mungu. Wana kazi hawa. Wana kazi. Sisi hatujui tu. Ngoja nikwambie. Anachotamka mchungaji pokea. Ukikaidi maana kumkataa Mungu. Na ndio maana anasema msimnyoshee kidole, maana unaponyosha kidole Mungu anajiona yeye unamnyoshea yeye. Wewe ushituki, tunamwona kama mchungaji Mbugi tu. Tunalala naye tukienda kwenye huduma, tunakula naye tukienda kwenye huduma. Kwa hiyo tunamwona mtu wa kawaida tu. Lakini nikwambie ukweli, huyu ndio Mungu mwenyewe. Na ndio maana anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Yohana 1:12, 14. Nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Yaani Mungu amefanyika mwili amekaa ndani ya baba huyu. Hatujui. Mungu akafanyika mwili kwa Musa. Musa wewe ukawe, yani ukawe mimi kule. Kwa Musa anavyoenda kwa Farao akawa kama kwa nyinyi viongozi ndio manabii wake, ndio warahisisha kazi ya Mungu ndani yake. Anasema wewe Musa nimekufanya uwe kama Mungu kwa Farao, na huyo kaka yako huyo Haruni atakuwa nabii wako. Kwa nyinyi watenda kazi pamoja na mchungaji ndio mnapomrahisishia mchungaji kazi. Maana ana mzigo wa kulitegemeza kanisa katika ulimwengu wa roho. Sisi tuwe sawa, tuwe smart. Mchungaji ana kazi. Ana kazi. Tuende tukawafanya wale watu kule. Matendo yetu kule tulisema mabalozi wenye viti kule waheshimu. Ukiwaheshimu wale utatangaza Kristo wa hapa. Utatangaza Mungu wa hapa, kwamba Mungu wa hapa, Mungu wa mahali hapa ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Viongozi watawatuma, bwana unataka kusali, tukushauri tu kweli. Mungu wa mahali pale ndio Mungu safi. Tayari unakuwa mwalimu mzuri kwa yule mtu. Mwalimu safi, mwalimu safi. Kwa akisema mkawafanye kuwa wanafunzi, maana ni Kristo ndani yetu sisi. Kwa sisi tunaenda kwa niaba yake, maana yeye roho. Kwa niaba yake tukienda kwa yule mtu, sisi tunakuwa walimu wa yule mtu. Maana yule mtu mambo ya roho ni hayajui. Sisi tunajua mambo ya rohoni. Kwa matendo yetu yatamuingiza huyo mtu rohoni, yatamfanya huyo mtu amjue Mungu. Matendo ya mwili. Tunataka matendo yako mwilini. Haleluya. Matendo yako mwilini ndio mpango. Somo linasema hivi. Kichwa cha somo kinasema hivi: dunia imetoka wapi? Maana Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Na tulieleza kidogo nyuma kwamba dunia imetokea wapi? Dunia imetokea hapa kwetu. Imetengenezwa vipi? Imeanza kutengenezwa na usaliti. Wasaliti wanaanza kumsengenya mchungaji. Wasaliti wanamsengenya mchungaji. Mchungaji wetu amepoa, kila akizungumza anazungumza yale yale. Sasa wewe unamtafutia mchungaji cha kuzungumza kweli? Kweli? Nimesema mchungaji hana mamlaka. Ile nguvu iliyo ndani yake ndio inayoamrisha aseme nini. Kwa ukikikataa hicho mwenzangu, umemkataa Mungu moja kwa moja. Na ukikataa hiyo, unapoleta huo usaliti, maana yake unatengeneza dunia. Maana yake wewe umegeuka kuwa dunia hapa. Kwa nini nasema dunia? Kwa nini nasema dunia? Ngoja nikwambie. Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakuumba dunia. Dunia imetengenezwa na usaliti, usaliti ukasababisha uharibifu, uharibifu Mungu ameleta wokovu. Sasa tutoke hapo tumkimbilie Mungu. Ndio pale wakati Kaini ameua ndugu yake, Mungu anamwambia Kaini, kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Maana yake ametoka kwenye ufalme wa Mungu, amegeuka kuwa nini? Kuwa dunia. Kwa dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa nani? Kristo. Waliomkataa Mungu ndio dunia hao. Je, Mungu aliumba watu waliomkataa? Aliumba watu safi. Lakini tumekuja kufarakana na Mungu kule bustani ya Edeni. Ndio maana huku mbele imeleta shida, ndoa zinagongana, watoto hawaelewi. Tunaishi na mipomole ndani, mitoto haina akili. Haina akili kwa sababu mwongozo wetu sisi ni mbaya, ni mbovu. Nasema kila siku kina mama, mtoto anaongozwa, analelewa na namna tatu. Namna ya kwanza, mtoto kumtunza. Namna ya kwanza kabisa, unampa haki zake kama mtoto uliyemzaa. Ya kwanza. Ya pili, huyu mtoto unamlea, anaenda kuishi na jamii. Je, muonekano wako na tabia yako unaandaa jamii, mtoto atakaishi na jamii vizuri? Litoto hili kwa sababu ya maandalizi mabaya ndio wanaotokaba huko lelini humo. Ndio wanaonyang'anya pochi za kina mama lelini. Ndio mtoto uliyemtengeneza wewe huyo. Sisi tunakuchora wewe hujui tu. Utoto wako hata fimbo hujawahi kuguswa. Utoto wako kuna miaka 9 hata bua, hata kovu la bua halina litoto lako. Litoto lako lijinga tu, lijinga kwa sababu ya malezi yako machafu. Unagombana na mumeo, unamjibu mumeo vibaya, unamjibu mkeo, unampiga mkeo mbele ya mtoto. Inafika mahali mtoto kuna miaka 35 haolewi. Kwa nini haolewi? Anaogopa kwenye ndoa kuna kichapo. Kwamba kama kwenye ndoa wanachapaka, mimi siwezi kuolewa.
Olewa, kumbe ni wewe ulikuwa sio mwalimu nini mzuri kwa mtoto. Namba tatu, huyu mtoto analelewa kuwa mume wa mtu au mke wa mtu. Je, maisha mnayoishi wewe na mkeo na mumeo yanapendeza kuwa mume afurahie, mke afurahie? Maana ndicho atakachokinoti huyu mtoto. Kwa litoto linakuwa jinga, maana halijawahi chapa. Kuna sehemu nilisema hivi, ngoja tumsikilize mama aseme kidogo na mchungaji, alafu tusipoteze point. Naomba ruhusa mama. Na? Anaumwa. Yuko nje. Mwambiaje? Mwambiaje tupige kelele hapa. Tumuite Mungu. Haleluya. Haleluya. Nimesema mtoto analelewa kwa namna ngapi? Tatu. Ya kwanza, unamwandaa. Unamwandaa au unampa haki zake za msingi kama mwanao kumzaa. Namba mbili nimesemeje? Unamwandaa anaenda kuishi na jamii. Na jamii utasikia mtoto wa fulani ni mzuri. Yaani tangu amekuja hapa hata nyumba iko salama kwenye za kupanga hizo. Ziko salama kwa sababu tangu ameingia huyu ndani. Yeye ndio patanisho anatupatanisha kuandaliwa huko. Haleluya. Ya tatu, anaenda kuwa mume wa mtu, mke wa mtu. Hata kama kana miezi mitatu, kanaona hayo mnayoyafanya yanakuwa ndani. Halo. Yanakuwa ndani. Hata kama kana miezi mitatu, kana noti hayo, kana yaona, ila hakana uwezo wa kuzungumza. Lakini kanachukua. Kwa mwisho wa siku unakuta mtoto anakuwa mzoefu. Namba nyingine, kumlea mtoto kuna namna kuu mbili. Ya kwanza kuna kulea, ya pili kutunza. Hizi mbili zinaenda sambamba. Wazazi wengi wanaweza kutunza lakini hawawezi kulea. Lakini hawawezi nini? Kulea. Ila wanaweza kutunza. Ndio huyu Baba, katika jina la Yesu, tazame huyu kijana. Hii ni madhabahu yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako ina thamani, tunajua. Lakini damu za wanyama hazikusaidia kwetu. Damu yako ndio salama yetu sisi. Tazame hii madhabahu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Kwa jina la Yesu Kristo, moto kutoka mbinguni ushuke. Mikosi ya ukoo na familia, roho ya kifafa na mauti ya kiroho ndani ya kijana huyu, kwa jina la Yesu. Kawe mzima kwa jina la Yesu. Kuna namna mbili kuu za kumlea mtoto. Ya kwanza kabisa, wazazi wengi wanajua kutunza, sio kulea. Kutunza. Mibaba mingi inajua kutunza. Wamama wengi wanajua kulea, lakini kulea na kutunza ni kitu kimoja. Kutunza, baba ana mipesa kweli, yuko Mwanza, yuko sehemu, ndio sikia, mwanangu nimekutumia ada, nimekulipia ada, nimekutumia na daftari, nimekutumia hela ya nini si school. Lakini halei huyu. Anayelea mtoto ana thamani kubwa sana, hata kama hana, lakini anajua mwanangu ana homa, akimshika na homa analea huyo. Anahitaji nini? Kutunza, wengi wanaweza kutunza, lakini leo nakwambia mlee mtoto wako na kumtunza. Haleluya. Mlee na kumtunza. Abana bikuketera wanaangalizia tabia za wazazi, na hayo ndio yatakuwa maisha yao. Hayo yatakuwa maisha yao. Nilisema hivi, huyo mtoto wako wakati mwingine usisubiri akosee, utachelewa. Mchape kofi bila sababu. Uangalie mtoto lako kilichapa kofi linakuwaje. Yaani akishtuka anakuwa wa design gani? Unagundua ndio litoto langu hili. Hili ndio linaenda kuishi kwenye jamii hili. Yaani hili, mtu mmoja akasema, ningejua na za kahaba nisingempeleka hata shuleni, ningempeleka kwa wenzie. Waanze kumtunza mwenzao huko, waishi naye huko. Je, nani anayeandaa haya ni nani? Kumbe kuna vitu tunavifanya tu watoto wanaona. Wewe sio mwalimu mzuri kwake, ni walimu wabaya, wabaya, wabaya. Watoto wanaangalizia, waangalizie mazuri. Tunahubirije? Huwa tunaimbaje? Huwa tunafundishaje? Huwa tunachekaje? Na ndio yatakuwa maisha yake yote hayo. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo hata waliofuata nyuma kuokoka ni watoto. Wanaangalizia kanisani hapa watu wanaishije, na hayo ndio yatakuwa maisha yake. Haleluya.
Hayo ndio yanakuwa maisha yake. Kwa kama Mungu aliziumba mbingu na nchi, dunia imetoka wapi? Akisema mbingu na nchi, maana yake anazungumzia wingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza. Anasema kisha nikaona mbingu na nchi, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Anasema kwa maana mbingu za kwanza, anazungumza wingi, za kwanza na nchi ya kwanza. Leo hii mbingu za kwanza zilishapita. Tuko kwenye mbingu mpya, nchi mpya sasa hivi. Wachungaji wetu ni wachungaji wa mbingu mpya na nchi mpya. Yaani wanajenga mbingu hii hapa tuko, huu ni ulimwengu wa ufalme wa Mungu. Hapa ni ulimwengu, yani ni ulimwengu wa kimungu. Kwa hapa Mungu ameteua mchungaji wetu, yeye ndio awe mjenzi wa mbingu mpya na nchi mpya. Nchi tulisema ni washirika au waumini wenye unyenyekevu, wenye hekima ya kimungu, waumini wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Hao ndio nchi, hao ndio mbingu. Kwa tukisema mbingu na nchi, yani mbingu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni roho. Ile roho imeingia kwa mtu. Na kwa nini kama Mungu ndio mbingu, kwa nini mbingu zinapita wakati Mungu hajawahi kufa? Yaani alikuweko, yupo, ataendelea kuwepo. Kwa nini mbingu zinapita? Kumbe zinapita kwa sababu mbingu zimevaa watu. Hawa watu wana muda mfupi tu wa kuishi. Leo ukimkaidi mchungaji wako, ipo siku utatamani tena asimame mbele hapa aseme na wewe, haitakuwepo, atakuwa ameshapita. Wakati wake utakuwa umeshaisha, amevunwa, amewekwa huko na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ninachokuambia hapa, ukimnyoshea kidole kibaya mtumishi wa Mungu, umemnyoshea Mungu. Anasema Musa, nimekutuma wewe uwe kama Mungu kwa Farao, na huyo Haruni atakuwa nabii wako. Sio nabii wa Mungu mimi, nabii wako. Kwa kwamba kumbe wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa wako chini ya mchungaji. Mafuta ya mchungaji ndio nguvu yao, na hao nimewafanya kuwa manabii wako, lakini wewe mimi nitakuwa ndani yako, uende kama Mungu kule. Kwa kumbe mchungaji akitamka, pokea. Usipopokea maana yake umekandamiza mwenyewe maisha yako, umeitesa mwenyewe familia yako, umezuia mwenyewe riziki kwako. Ndio maana tunasema kila siku zaka, anataka kuombea ni mchungaji tu. Mimi mchungaji ningesema njoo uombee zaka hapa, ningesema baba, kazi yako hiyo, hiyo ndio kazi yako. Kiukweli sisi tutaombea tu sadaka na vitu vingi, lakini fungu la 10 naombea mchungaji. Kwa sababu fungu la 10 ni siri baina ya mtu na Mungu. Yaani kama Mungu sasa si roho ameingia kwa mtu, kwa mchungaji ndio mwenye siri ya wanashirika wangapi. Leo hii mchungaji akienda kwa askofu wake anamuuliza una washirika wangapi? Unafikiri anajibu? Hana jibu kamili. Hana jibu kamili. Atajaribu wako. Hii wako anaivuta kwa sina anavu. Hauaminiki. Yesu uliye naye hakui ndani yako. Yaani haamini kama una Yesu. Salama yako wewe ni kuwa na Yesu anayekufundisha mchungaji wako. Lakini huna Yesu. Mpaka leo unaishi bila Yesu. Mpaka leo. Mwaka wa pili huu unaishi huna Yesu. Aseme semeje? Yaani kuleta wageni huyu, labda huyu atasababisha, labda huyu atamkuza huyu. Yaani anafanya kukutetea wewe, kukusaidia wewe. Hana sababu nyingine. Labda huyu utamuelewa. Kwa sababu hii manake wewe pona sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa namna ambavyo wababa zetu hawa, wachungaji wetu hawa wanapitia, na wanapitia kweli. Wanapitia. Hey, wanapitia. Hawalali wakati mwingine. Anawaza nifanyeje, fanyeje? Yaani nifanye kipi ili angalau hawa wanielewe, wamuelewe Mungu wao. Nifanye kipi? Hapa pana Mungu. Tena usihangaike na makanisa mengine. Nataka nikwambie kitu. Biblia inasema kwenye Mithali 6:27 na 28. Anasema hivi: ni nani anayeweza kuchukua makaa ya moto akazimia kifuani kwako asiungue? Tayari hapo maana yake unapotoka kwenda kwenye kanisa lingine, neno ni moto. Unalichukua unaliweka kwenye kifua chako, hautaungua. Neno liwe la uongo ni moto, liwe la kweli ni moto. Haleluya. Kwa kama ni moto maana yake utaungua tu. 28 anasema ni nani anayeweza kuzima makaa ya moto kwa miguu yake asiungue? Ataungua tu. Miguu yako inakutangatangisha. Kesho Moraviani, kesho kule, ngoja kuna watu waliimba hivi. Kipepeo ni mdudu mzuri sana wa rangi zake, lakini hana makao kamili, anaishi ovyo. Leo yuko Assemblies, kesho yuko. Yaani unahangaika na makanisa. Nataka nikwambie, Mungu uliyemchagua wa mahali hapa ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Ni Mungu original. Ni Mungu safi. Watu wanaleta na shida zao kumbe kutoka sehemu mbalimbali. Haijalishi wanaabudu hapa, lakini wanasema wanamwamini Mungu wa hapa.
Yaani mimi nilifikiria watu wanashuhudia hapa, wengine tunaabudu na humu, kumbe hamna, wamepata uponyaji wa humu ndani. Baba, Mungu akubariki sana. Mungu uliye naye aongezeke sana. Mama, Mungu uliye naye aongezeke sana. Nimeona ushuhuda wako. Una ushuhuda wa uchungu, umeshindwa tu namna ya kuelezea. Yaani unajua mtu ukipata baraka, huna uwezo wa kuelezea. Yaani huna uwezo wa ngoja nikwambie tulivyo sisi. Namna Mungu alivyomuumba mwanadamu, ameumba kwa mara mbili. Ya kwanza roho. Yaani ameumba katika roho. Tuna roho sisi, lakini roho ni hatuingiagi. Ya pili mwili. Mwili ndio wa kwako, inabidi ulinde usichomwe na misumari. Maana Biblia inasema miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa mwili ukiutendesha dhambi, maana yake kile kilicho ndani kinaugua, unakitesa sana. Haleluya. Na ndio maana ukitaka ujielezee, utajieleza ulivyo. Tunakusikiliza tu. Unajieleza ulivyo. Unakuja kufika mahali umekwama, huna uwezo wa kueleza tena. Hapo ulipokwama sisi tunaona hatua zinaendelea, kumbe ni nafasi ya Mungu ndani yako. Haleluya. Mwanadamu ameumbwa kwa upendeleo sana. Nataka nikwambie kitu. Yaani huyu mwanadamu ukimleta mwilini anasifika sana, lakini mwilini hana thamani. Wakati Mungu anasema kwa sura yake, kwa mfano wake, maana yake ni ile heshima ya Mungu ndani. Kwa heshima ya Mungu ndani ukiwa hauna thamani, wewe ni likopo tu. Afadhali mbuzi, afadhali ng'ombe, tutamla supu. Wewe tutakukula supu ukifa. Lakini mwanadamu huyu wanasayansi wanamsifia ana madini chuma kwenye mwili wake. Madini chuma, madini chuma ni kitu gani? Madini chuma ukikwanguliwa madini yako yote kwenye mwili wanapata kiasi kidogo cha msumari. Msumari mdogo. Haya, msumari mdogo shilingi ngapi unauzwa? Nataka nijue. Ndio thamani yako wewe. Msumari mdogo. Ukienda hadi wewe hapa na wanakuuzia hata 10, nendaga nayo kule. Lakini msumari mdogo ndio kipimo ambacho nasifiwa kimwili na wanasayansi kwamba huyu mtu ana madini chuma kwenye mwili wake. Ndio hicho, ndio thamani yako hiyo ukitoa roho ya Mungu. Namba 2 wanasema mwanadamu huyu ana maji mengi kwenye mwili wake. Kweli wakikwangua maji yote kwenye mwili wako unapata lita 20. Lita 20. Hebu ni shilingi ngapi Mbalizi hapa? Dumu la lita 20 ni shilingi ngapi? 300. 200. Ndio thamani yako hiyo. Kama Mungu hujamweka ndani yako, hiyo ndio thamani yako ya mwili unaojivuna nao. Lakini mbuzi akifa huko hawatupi. Watazuka naye nyuma, watauza tavibutu, sisi hatujui. Nyama ya mbuzi kwenye juu, kwenye ndoo. Nyama ya mbuzi tutanunua tu. Lakini wewe watasema nyama ya mtu amekufa huko tutanunua. Hata damu haiuzwi ya mwanadamu, tunachangia bure hospitalini. Na yenyewe hawachukui kila damu, wanachukua wanachagua. Hii inafaa, hii haifai. Lakini ng'ombe tunakula ng'ombe. Wewe umewahi kuona mwanadamu wameshika kinyesi chake kwenye rambo, kwenye mfuko wanapeleka shambani? Umewahi kuona mtu anafanya hicho? Lakini ya ng'ombe hatubebe kwenye mifuko tunapeleka shambani. Kwa mwanadamu yani kila chake hakina thamani. Chenye thamani kwako wewe ni ile pumzi ya Mungu ndani yako. Kwa ukimkataa Mungu unatanguliza mizaa. Hakika hakika utahukumiwa kwa haki. Kwa neno la mchungaji huyu. Yaani kila kapointi akikazungumza, tena usikilize maombi anayoombaga hapa. Ni injili tosha. Anaweza kaishia kuomba akasema tutawanyike. Lakini tumekula neno la Mungu kupitia nini? Kupitia maombi yake, kupitia ushuhuda wake, kupitia pointi zake. Mimi nakwambia mheshimu Mungu uliye naye. Mungu akubariki sana. Tusiendelee sana, tuwe na kiasi. Leo ibada ya Mungu, ibada ya leo imeenda kwa sura ya Mungu. Yaani imeenda vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Tuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini tuishie hapa. Ili mrudi nyumbani mkawapikia waume zenu. Nafikiri mna ibada ya pili. Mrudi ibadani tena, mchungaji atawalisha. Mungu awabariki sana sana sana. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, kusema nawe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa Nyosha mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani. Lakini kabla wewe hujajiombea, nitaomba mimi kwanza. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, umeinamisha kichwa chako, tulia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ibada ya leo nzuri. Binafsi nimekuona toka asubuhi mpaka muda huu tuliofikia. Tazama watoto wako wamenyosha mikono yao, wengine wamekuja hawakubeba chochote, lakini wamebeba mioyo yao. Wakumbuke sana, zikumbuke familia zao sana, wakumbuke wajukuu zao sana, kumbuka hatua zao sana, wakaongezeke kwenye mioyo yao.
Yes, my God. Yes, my God. Yes, my Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kuna kitu kidogo tumekifanya juu ya baba yetu huyu.
Yes, my God.
Baba, hii sadaka na hiki ambacho tumekifanya kidogo juu yako kwa ajili yako kupitia baba huyu, ukatukumbuke, kakumbuke familia zetu.
Glory, glory. Unaweza pasipo na njia. Njia pasipo na njia. Nani alijua hili? Nani alijua? Ni wewe Mungu ulijua. Asante Mungu kwa mtumishi wako huyu.
Tuna watoto hawasikii huko, wanatusumbua, lakini kwa sadaka ya leo
Asante Yesu. Asante Jehova mwaminifu. Asante.
dawa ya uponyaji ikawe kitambaa cha kufuta machozi yetu.
Thank you, Father. Thank you, God.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaweka viongozi wote wa kanisa mikononi mwako, maana wana akili, wanajua namna ya kukutumikia wewe.
Thank you, God. Thank you. Thank you, God. Asante.
Asante kwa sababu utaendelea kuwapa maarifa. Kazi yao ni kubwa, kazi yao ni ngumu, lakini ikawe nyepesi, maana unasema kazi yako haina majuto, katika jina la Yesu. Hebu mwite Mungu mwenyewe sasa hapo. Mwambie Mungu, asante Yesu,
Yesu, tunakushukuru Bwana.
Baba,
Asante kwa
asante Jehova,
tunasema asante kwa ibada
mtumwa wako.
asante kimbilio mwema,
hii.
Asante kwa madhabahu hii.
Tunasema asante
asante Mungu
Asante kwa
kwa utumishi
unayetupenda. Wewe ni
mtumishi wako.
wako.
Jehova, wewe ni Mungu
Tunasema asante kwa kuwa Bwana
Nani alijua wazo hili?
unayetupenda upeo.
Nani
Wewe
ulikuwa pamoja
alijua
ni Yesu, wewe
nasi,
kusudi hili?
ni simba wa kabila
hukutuacha wala
Nani alijua maono haya?
la Yuda.
kutupungukia
Na kutukuza
Nani alijua
Mfalme.
na kukuinua
tumaini hili? Nani alijua nafasi
Asante Mungu wetu
katika jina la
hii?
uliye hai.
Yesu,
Asante kwa
Bwana Yesu,
na kutukuza na
ibada hii, asante kwa vipindi
katikati ya utumwa
kukuinua
vyote, asante
wake,
katika
kwa mtumishi wako.
ikumbuke familia yake,
jina la Yesu. Baba
Asante Bwana kwa wema
ukumbuke
unayestahili sifa na
wako, asante kwa
watoto wake, kumbuke ndoa
utukufu
kutuhudumia.
yake, kumbuka nyumba
katika jina la Yesu. Wewe
Hukutuacha wala
yake, kumbuka
ni Mungu, wewe ni Jehova,
kutupungukia Bwana, endelea kuwa
malango haya.
wewe ni mfalme,
pamoja nasi,
Yesu tusaidie.
wewe ni kimbilio
Yesu
usituache wala
katika jina la Yesu.
tusaidie.
kutupungukia Mungu wetu uliye hai.
Yesu tuwezeshe.
Najiweka mikononi mwako Mungu,
Yesu tufungue.
Endelea
tamalaki kwetu,
Yesu tutendee
kunyosha mkono wako jemedari wa
jidhihirishe kwetu, tupe maarifa
katika nguvu zako.
endelea
ili neno
Tusaidie
kunyosha mkono
likawe
Bwana,
wako kimbilio letu.
muhuri kwenye mioyo yetu katika jina la
tufungue Bwana, tutendee Bwana,
Endelea kunyosha mkono wako
Yesu Kristo. Peke
utukufu ni wako,
katikati yetu,
yako ndiye Mungu unayestahili sifa na kuabudiwa
baraka ni zako, unatenda Bwana.
usituache wala kutupungukia Mfalme.
katika jina la Yesu.
Ni
Tusaidie Bwana,
Asante
wewe peke yako
kwa neema yako,
Jehova, asante
Bwana.
kwa kibali
kimbilio,
Endelea Bwana
chako, kwa
asante mwema,
kutuhudumia siku zote za maisha yetu.
mkono wako, katika jina la Yesu.
asante Mungu, asante
Endelea kumwongoza
Ninaomba Bwana,
Jehova, asante
viwango vingine
tupe neema,
Yesu kwa
mtumishi wako,
tupe kibali, tupe
mchungaji huyu, saidie,
kumuinua Bwana katika
maono, tupe
tie nguvu katika
kazi yako
nafasi ya kukujua, ya
jina la Yesu, katika
aliyehubiri siku ya leo.
kukuelewa,
jina la Yesu.
Endelea
kukutambua,
Kuna wengine ni
kuwainua wote
kutembea na wewe katika
wagonjwa,
Bwana.
hatua, katika
Bwana
Ee Mungu, kasimame katikati
maono, katika kiwango.
kawaguse mwenyewe
yetu, katika kazi
Yesu
wakawe
yako,
tusaidie.
wazima
Yesu
tunakuhitaji, twende viwango
tangu sasa.
tuwezeshe.
vingine.
Yesu
Asante
Baada ya ibada hii
tutazame.
Bwana kwa siku ya leo.
Yesu
wakatoe
Asante kwa
tuhurumie.
ushuhuda,
mchana huu Bwana.
Yesu tutazame,
wewe ukawe
Asante Mungu wetu wa
katika
ushuhuda kwamba
Nazareti
jina la Yesu.
Yesu wa mahali hapa
hai. Asante kwa
Nakushukuru
uko
ushuhuda, asante kwa
Bwana,
safi.
matoleo,
nakushukuru Roho,
Basi ikawe hivyo kwenye maisha yetu
asante kwa ibada iliyopita.
nakushukuru mwaminifu.
Yesu, tunasema
katika jina
Umejaa neema na
asante.
lipitalo majina yote,
baraka zako na mkono
Asante Mfalme.
jina la Yesu Kristo.
wako na kibali chako, katika damu ya Yesu. Nakushukuru Mwokozi.
Amina.
Amen.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru kwa kutupokea vizuri. Catherine, njoo wasalimie kanisa. Christiani Musa, njoo nimpite mbele msalimie kanisa.
Amen.
Hii ni familia yangu mimi.
Amen.
Mungu alinipa hawa watoto.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mchungaji amezungumza kuhusiana na kina mama. Wakina mama, kazi mlio nayo mchungaji anawategemea sana. Simameni na Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Wakina mama mkisimama vizuri, kanisa hili ni dogo. Watakuja vijana, watakuja. Ngoja nikwambie kitu cha msingi kukifanya. Tukiweka mikutano ya nje hawajagi. Yaani mikutano ya nje kana kwamba tunashindanisha Mungu wetu na Mungu wa watu wa wao kwenye mikutano ya nje. Hawaji kuokoka, wanasema michoro. Tukiweka semina hawaji. Sasa tufanye hivi, nyumba kwa nyumba. Kuna watu wanateseka huko, wanatamani pa kukimbizia shida zao.
Amen.
Nenda nyumba kwa nyumba. Tena sio mpaka uambiwe na mchungaji. Mti usiozaa unakatwa.
Wewe uwe mti unaozaa. Haleluya.
Amen.
Mama yangu siku moja aje hapa, mchungaji, mwite mama yangu ili mjue kabisa sijatoka kwenye pori, sijatoka kubaya. Mimi nimezaliwa kwenye neema ya Kristo. Mamangu ni mchungaji yuko Igurusi pale. Jumatatu kesho anaenda Dodoma kwenye vikao vyao vya wachungaji kule. Mwite siku moja aje hapa, mtafurahi. Awatie moyo wanawake wa hapa.
Amen.
Amen.
Labda mtainuka. Mama yangu ni anafundisha vizuri sana. Mbarali nzima anamtegemea kwa watoto hawa. Amepewa jukumu kule. Ni kiongozi wa watoto Mbarali yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa siku moja mumuite hapa, mimi nitaongea na mchungaji, nasema mchungaji muite mama aje Jumapili moja tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aje, maana na nyinyi mseme tuna mama, alafu mtakuwa wengi sasa. Mtatoka hapa mtaenda na Igurusi pia. Maana yuko Igurusi pale.
Amen.
Maana ni familia.
Amen. Amen.
Popote panapomtangaza Kristo ni familia.
Amen.
Amina.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Kingine, kina mama. Kina mama. Kina mama. Hasa wakina baba. Wakina mama, Moses Kulola alikuwa anasema hivi, mama ambaye hamchapi mtoto wake kwa makosa ni mchawi. Chape mtoto wako ukikosea. Yaani mtoto mwenyewe unakuta na kushangaa, kwa kosa hili mama ameniacha. Yaani anakulaumu kwa kosa lile ulifanya. Chape mtoto wako kwa discipline, yaani achapwe kwa haki. Ajue hili nisingetoboa.
Kosa.
Hapa lazima nichape. Yaani ni haki yangu kuchapa. Chape mtoto wako awe safi, awe sawa. Wahimize watoto wako hemani mwa Bwana. Vinapungua vile vinapungua. Mtoto anashindwa paka pa kupeleka shida yake. Inafika mahali anapeleka shida kwenye nyumba za majirani. Na nyumba za majirani hawaishi kama wewe unavyoishi ndani. Mtoto anakuja na tabia za kule, si ameelekezwa kule. Sasa ule uzuri wa kule aliopewa ndio anaoishi nao. Tayari mtoto mnaanza kuwa na mashaka. Mtoto wa ndani humu, huyu mtoto angekuwa wa humu afuati kwenye njia zetu. Kumbe anapata ushauri kule. Wewe uwe mshauri wa mtoto wako. Kaa na mtoto wako, muulize anataka nini, yapi anapitia. Mungu awabariki sana. Karibu baba.
Amen. Barikiwe sana. Amen.
Nimefurahi kufika mahali hapa.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Catherine Hezron.
Mungu akubariki sana. Karibu sana binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Kwa majina naitwa Christian Hezron Mwakatoga, mtoto wa 4 wa Hezron Anyitike Mwakatoga.
Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Musa Hezron Anyitike Mwakatoga.
Amen.
Mtoto wa tano Hezron Anyitike Mwakatoga.
Mungu akubariki sana.
Hawa jamaa zangu hawa, mwanzo nikajua huyu wa mwisho, lakini Mungu amenipa Jumapili mtoto mwingine wa kike. Kwa nina mtoto wa 6 sasa.
Amen. Mungu akubariki.
Huyu jamaa akasema, baba mimi sasa miaka ni mingi, kadogo kangu kadogo hivi, kama wewe mkiwa hamupo mimi katuma maji nyumbani katakuwa hamna. Ndaona kwamba mtoto mwingine.
Amen.
Kwa Mungu amenibariki mimi nyumbani na mchanga ndani.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante. Barikiwe sana mchungaji. Bariki sana mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu amesema mengi. Mabinti karibu sana. Wageni wote mtabaki baada ya ibada.